Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video tumeitengeneza iwe ni guidance kwa ufupi tu jinsi gani ya kusubmit assignment. Ni hatua tatu tu hii kwa ufupi, kwa sababu version 1 tumetoa ile ambayo tumetoa na maelezo mengine zaidi kuhusiana na assignment. Hii kitu cha kwanza unaingia kwenye all courses. Once ukishafungua hapo itakuleta sehemu hii ya masomo yako ambayo umesajili. Kwa hiyo utakuja kuchagua lile somo ambalo tunataka kusubmit. Kwa mfano hapa tunataka kusubmit assignment ya Islamic Study 3. Tunakuja sehemu ilipoandikwa course assignment. Hapa ukiclick ita load alafu itakuleta katika ukurasa huu. Kwa hiyo hapa unateremsha hatua kwa hatua, utakuja sehemu pameandikwa add submission. Ukifika sehemu hii utakliki pia nayo itafunguka kwenye peji nyingine, ambapo hapa utateremka hadi sehemu hii ambapo utasubiri imalize kuload. Once ikishakuja kama hivi, unakuja sehemu hii palipo na hichi kijifile au ki icon ambacho kitakwambia usubmit kama inavyoonekana. Utaklik hapa. Once ukiclick itafunguka hii pop-up itatokea, ambapo uta browse file lako ulipoliweka. Kwa mfano hapa file letu sisi tumeliweka kwenye folder hapa, tunakuja ambayo tayari tulisha rename file yetu, na walimu pia na recommend kwamba waandike course name ya somo alafu na jina lako la mwanzo ili iwe ni rahisi kuweza kukumbuka. Kwa hiyo once ikishatokea hapa, unakuja zako sehemu iliyoandikwa upload this file. Kwa hiyo ukibonyeza upload this file itatokea sehemu hii, na kila mwalimu anakuwa na option nyingine. Mwingine atakwambia hapa kuna sehemu juu hapo utatakiwa utick kama tulivyozungumzia kwenye version 1 ile ambayo inatoa mwongozo. Ukija hapo utabonyeza hapa paandikwa save changes. Kwa ukishabonyeza hapa save changes, utasubiria mtandao umalize kuload, itakuleta tena hapa, utateremsha ili kuangalia hatua iliyofikia. Kuna walimu wengine kule once ukisha tick itatokea kwenye submission status kwa mwalimu huyu amekwambia imetokea kama draft not submitted. Kwa hiyo hapo inabidi sasa ndio uisubmit. Kwa hiyo utateremsha hadi mwisho hapo palipoandikwa submit assignment. Kwa hiyo ukibonyeza hapa submit assignment, na hizi option inategemea na somo na mwalimu mwenyewe alivyoweka criteria. Wengine ukishabonyeza tu tayari na inakuja. Kwa hiyo kwa mfano huyu mwalimu ukishabonyeza utakuja tena hapa utatiki kwenye box ku confirm, alafu utabonyeza continue. Kwa hiyo hapo ukishabonyeza utateremsha tena, utaangalia status inasemaje. Kwenye attempt submission status itaonyesha submitted for grading. Kwa hiyo hapo itakuwa kazi yako, ikiwa imetokea rangi ya kijani maana yake tayari umesha submit na hakuna makosa. Na ikiwa lakini utachelewa, kwa mfano kama hapa umeambiwa due date ni tarehe 1, ikizidi hapo, kwa hiyo inakuwa tayari umechelewa. Kwa hiyo hapa inakuwa submitted, inakuwa haiji rangi ya kijani, inakuja kwa rangi nyingine na utakwambia umechelewa kwa muda gani. Kwa hiyo wengine kazi zao pia unaweza ukafanya changes, lakini kama mwalimu kama huyu hakuna changes utakayofanya. Lakini pia ikitokezea katika hali hii inamaanisha kwa somo hili mwalimu hawaangalii plagiarism. Lakini nyingine ikiwa kama inakuja plagiarism itakuja ile on cue. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kusubmit assignment, na ukiwa utakuwa na maswali jisikie huru kutuuliza kwa kupitia akaunti za IRO za WhatsApp na email, lakini pia kuna SSO na FSSOs ambao wapo kwa ajili ya kukupa guidance zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.